Baeliza, samahani nimesahau, ila nililetewa habari hapa kwamba mwanetu amemuumiza mtoto wa mama Bahati.
Naam.
Bahati yani kaumizwa. Kwa hiyo sasa nimeambiwa tutoe gharama za matibabu.
Sasa huyu jamani, sasa gharama za matibabu. Wewe si wamecheza watoto wenyewe wameumizana, ni ule ni mchezo wa watoto. Wapi kwani maeneo yenyewe?
Mama Bahati si unamfahamu?
Si huyu jirani hapa mbele hapa.
Eh.
Sasa hiyo mtoto amecheza wanakuja hapa wanakuja kuleta wewe labda hela matibabu. Yaani hata watoto wakigombana, wakicheza wameumizana, kwa sisi tutoe hela matibabu.
Yaani kiufupi, yani mimi mwenyewe hata sielewi. Mimi mwenyewe nilijua kwamba ni mchezo tu wa watoto, lakini cha kushangaza wanahitaji gharama zote za matibabu.
Haya, mimi nashukuru. Basi na wewe tena usikae roho juu ukawa na pressure. Kaa utulie mama, kama tukichopata chochote pika mpunga tule sisi. Hayo mambo ya kawaida tu.
Salama za kwako?
Salama, vipi mtoto anavyoendelea?
Nashukuru Mungu, mtoto sasa hivi hajambo, anaendelea vizuri.
Eh.
Amelala ndani.
Amelala. Haya shemeji, mimi nimekuja kumuona.
Vipi za huko?
Huko tunamshukuru Mungu.
Wanaendeleaje?
Huko wote hatujambo.
Karibu.
Nikasema leo nende nikamuone kwanza huyu. Ah, shemeji yeye naona utamnunulia hata soda.
Sasa mbona umechukua?
Kwa hiyo hela unaona inatosha hii?
Hata kama haitoshi, ungeniacha nipokee hivyo hivyo.
Ehe. Sikiliza shemeji nikwambie. Hii hela ndo nampa hela kufanyaje? Wewe kama unaona hii hela inatosha siku matumizi, kampe mkeo aitumie. Maana inaonekana ndo unamwachaga mke wako hivi. Shika.
Shemeji, unajua sasa hivi hali yenyewe pia sio nzuri. Hali ni ngumu, usione hivyo.
Hali ngumu ndio najua, lakini sasa mtoto wa watu anaumwa ndani, alafu namwachia 5,000 kweli?
Shemeji, bwana sio mkaaji sana.
Oh.
Mimi ngoja nende.
Haya, karibu.
Haya, nitakuja kumuona tena.
Haya, wasalimie huko.
Haya, maendeleo yake jinsi yalivyo.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Shoga yangu, na mimi naondoka maana unamna wenyewe hapa.
Haya. Haya, karibu.
Shemeji.
Vipi shemeji?
Si unajua pale nilikuwa nakwambia yale maneno kwa sababu yule mwenyewe atajisikia vibaya.
Ah, shemeji na nyewe wakati mimi pale nakupeni hela, ujue hela yenyewe sasa hivi ni ngumu.
Unajua?
Sasa ninapokupeni hela mara hivi mara hivi, mimi nakuwa kama mnanipa tabu namna hivyo.
Hamna, si unajua yule mwenyewe atajisikia vibaya, alafu unajua sasa hivi hali ngumu, unajua hali ngumu, lakini sasa pale mwenyewe angejisikia vibaya kidogo kwa sababu hela ndogo. Si unajua yeye ndo anaumwa na mtoto.
Ah.
Alafu nikirudi nitaongea naye.
Lakini mjue hela yenyewe sasa hivi jamani ngumu jamaa.
Ndiyo najua.
Msione hivi.
Asante.
Haya.
Si unaondoka hivi?
Mimi naelekea nyumbani kwanza.
Unamuita Bahati wa nini? Eh? Bahati ushamuumiza, sasa hivi yuko ndani, umelizika na roho yako. Eh? Umemuumiza mkono, kilichobakia umvunje shingo na kichwa pia. Una hata aibu wewe mtoto kumuita Bahati?
Lakini mama, si bahati mbaya.
Eti bahati mbaya. Ingekuwa ni wewe umevunja huo mkono, mama yako angesema bahati mbaya. Hivi unajua gharama nilizozitumia mimi kutoka hospitalini? Hizo gharama nilizozitumia kwa huyo Bahati uliomuumiza. Angekuwa kashavaa bahati na kala vizuri. Lakini umenifanya nikatoe gharama hospitalini. Mwangalie kwanza wewe mtoto. Una haya mwana Isaya mkubwa wewe.
Hivyo Teddy, unafanya hivyo unaona vizuri? Hivi utaacha lini tabia yako? Yaani wewe kila kukicha kugombanisha watu. Watu wakigombana, wewe unakuwa kama alefa katikati. Kila mtu akigombana mtaani, sababu ni wewe. Hivi kwani nini kimekupata au unapata faida gani kwanza watu wakigombana?
Maana hapo kwanza nicheke. Maana nimekusikiliza.
Eh, wacha tabia mbaya. Sio vizuri kugombanisha watu. Wewe ukigombana unapata faida gani? Eh?
Sikiliza nikwambie. Tena ukae unisikilizie haswa.
Sio kidogo. Yaani umetoka kwenu miguu nakwambia mwenyewe cha cha cha. Namfuata Teddy nikamwambie tabia anayoifanya sio vizuri. Si ndio?
Kwa hiyo unaona vizuri unafanya.
Shoga yangu sikia nikwambie. Hiyo tabia unaonikanyia wewe, hiyo tabia hiyo ya kusema napeleka maneno huku, natoa huku napeleka huku. Na mchamba nagombanisha huyu si na huyu. Si namsema huyu maana namsema huyu. Mwenzako ndo kazi inaniweka mjini. Upo. Yaani huyu akigombana na huyu mwenzako ndo nasikia raha. Huyu akigombana na huyu mimi ndo napata hela. Ushanielewa? Yaani vile ninavyoharibia vile mwenzako ndo naishi. Yaani ndo napata hela ya kula. Ndio maana unaona sasa hivi nanenepa na nawili mtoto. Unaona ninavyoaka kwa sababu ya hizo kazi. Kugombanisha mtu, kugombanisha watu, kuleta umbea huku kupeleka huku, ndio mwenzako anapata hela. Sina mwanaume mimi. Sina bwana. Sina danga kusema labda nitalienda kulichuna nipate hela ili nipate hela ya kula. Upo? Yaani hiyo hela hiyo ndio unapata kupitia hivyo vitu vya kuchamba na kugombanisha watu. Kwa hiyo niache.
Kwa hiyo ndo kazi yako ile kuweka mjini na kupa kula.
Hiyo ndo kazi yangu unaonipa kula shoga yangu. Sina bwana mimi wala danga.
Unataka kuniambia hiyo ndo ajira yako?
Ndo ajira yangu. Nimejiajiri. Mwanamke kujiajiri mjini eh?
Makubwa. Haya. Tuachane na hayo. Dada, vikoba. Si kama unakumbuka.
Yaani nikajua umeniita hapa uniambie maneno ya maana. Au unaniita unabadilisha hiyo mada unaongea kitu cha maana. Kumbe bado unanivuruga kichwa changu, yani kichwa changu nisielewe chochote. Yaani hapa nasikia tu kichwa kinawaka moto. Kwa maneno yako.
Kwa hiyo ninachokwambia hakina maana.
Hakina maana ndio. Kwa sababu gani? Uko vikoba ila nitairudisha. Sijasema kama sirudishi mimi marejesho. Natafuta hela nikipata nitaleta. Sasa hivi sina hela.
Tangu ukope hadi leo hujaleta marejesho. Unategemea nini?
Marejesho yenu nitaleta. Nahangaika nikipata hela nitaleta. Sasa hivi sina hela. Mimi mwenyewe maisha yangu kubangaiza. Kwa hiyo nitapita kukopa mtaani huko nitaletea marejesho yenu.
Si unalipwa wewe, unagombanisha watu unalipwa. Unashindaje kwenda kulipa kwenye vikoba? Ha?
Sasa kama bado sijapata hiyo kazi ya kunilipa, ndio bado nahangaika, nipo kwenye harakati shoga yangu. Nikipata kuna mchezo naofuatilia huo. Ikitiki shoga yangu ikikaa hapa. Inaenda nawaletea.
Dada, vikoba hivyo. Vikoba hivyo.
Bibi tuachane nayo.
Utafungwa, utaacha familia yako, una mtoto wewe. Kumbuka, anakutegemea. Sasa wewe lete masiala kama unataka masiala mengine, utafungwa vikoba hivyo. Ukikopa jua na kulipa dada. Umeenda kula huko umejisosomoa, umejigaragaza. Ulijua kama pale ndo umemaliza, bado unatakiwa ulipe. Shauri yako. Ushauri wa bure nimekupa.
Nitalipa. Kwani nimesema silipi?
Baada
Shoga yangu anakopa watu benki. Watu wanakopa benki mamilioni kwa mamilioni na wanarudisha. Sembuse mimi hiyo 500,000 ndio nivalie njuga.
mimi nimekupa tu ushauri shoga yangu.
Nitairudisha.
Haya.
Hela nitairudisha. Nipeni tu muda mchache nitairudisha. Kakae na wenzio waambie Teddy kasema hela yenu atairudisha, hakimbii.
Haina shida dada.
Ndio hivyo shoga yangu. Tafuta mada zingine tuza kuongea hapa.
Haya, mimi nimemaliza yangu ndo haya.
Sawa.
Poa.
Unaenda wapi?
Naenda zangu huko, kuna issue naenda kuifuatilia.
Mguu unavyoona huu ulikuwa unakuja huko kwako.
Sema ndio hivyo natoka, unaweza ukaongea tu hapa hapa.
Hamna shida, nitaongea maana issue yenyewe haina shida kubwa sana. Shoga yangu mimi hapa nimefuata hela ya chips.
Mpaka chips tena ninunue mimi?
Ndiyo hela ya chips.
Mimi nachojua mimi kazi yangu ni kutoa hela ya matibabu basi.
Sasa nataka atoe nani? Hela ya chips, mtoto anaumwa shoga yangu kule ana njaa. Kwa hiyo tumeamua tuje kufuata kwako hela ya chips mtoto akale. Njaa.
Hivi nyie hamjui kama sasa hivi maisha ni magumu?
Maisha magumu.
Sasa mpaka na hela ya kula nitoe mimi jamani?
Sasa kumbe atoe nani? Atoe nani? Maisha magumu ndio tunajua, lakini sasa mtoto ana njaa, tutafanyaje?
Ila mnachokifanya sio kizuri kwa kweli. Yaani sio vizuri kabisa. Yaani hivi tunavyofanyana kwa kweli, leo kwangu kesho kwenu. Mimi naambieni, haya maisha tu mimi nakwambia.
Sasa hizi unazipeleka wapi?
Jamani, tena mpaka na hela hizo unachukua?
Hii hapa hii. Hii 2000 ya chips kavu tu.
Yaani hapa siku hizi chips unapata 2000 tu. Hii 2000 unapata kidari mama hapa au paja. Hii buku mtoto tunaenda kumnunulia soda, kashushie na soda. Eh, unataka mtoto ale chips kavu. Shoga yangu maisha mjini.
Jamani, kuna watu wana roho mbaya.
Amenitukana nilivyoenda kule, namuita Bahati. Bahati ananiambia hivi, umemvunja mwanangu mkono, nataka tena umvunje shingo na miguu.
Yaani hivyo ndo alivyokuambia?
Ndio. Akaniambia hivi, mwana Isaya mkubwa wewe, muone sura kama mavi ya Uganda.
Ndo anakutukana kiasi hicho?
Ndio.
Mazali tu mwanangu ameshakwambia hakutaki kwake, hataki ucheze na mwanae, basi acha. Maana sasa hivi ana hasira, anaweza akakufanyia kitu kibaya. Na mimi mwanangu bado nakupenda. Kama vipi, naomba ukae utulie hapa ndani. Ukishindwa angalia TV, ukishindwa lala. Tumeelewana?
Ndio.
Na Yesu umenielewa. Karibu.
Jamani, angalia kupiga hodi huko, kumbe mpo huko nyuma.
Ah, ndugu yangu, karibu. Yaani hapa nina majanga yamenifika hapa.